Tunaendelea pale tulipoishia. Tulifanya major scale. Maana yake kwenye major scale nilisema kwamba major scale za funguo zote 12, maana yake ilikuwa ni kwamba nilifanya kwenye funguo C, funguo ya kwanza nikafanya pia kwenye C sharp, nikafanya kwa funguo zote 12 major scale. Nikasema ile major scale ndio inatupa sisi kufanya major chord, na leo tunakwenda kufanya major chord. Namna ya kufanya major chord, unaangalia kwa mfano major chord kwenye C, maana yake tuna do re mi fa sol la ti do kwenye funguo zote 12. Mfano C, C sharp, D, D sharp, hivyo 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 kwa funguo zote. Sasa kanuni nilielekeza kwenye video iliyopita, kama hujaitazama unatakiwa ukaitazame. Sasa kanuni ya kutengeneza major chord, kwa sababu mtu hawezi kuimba kwa anampigia tu. Kwa mfano kama melody, kwa sababu melody kwenye melody inatengenezwa na hizi scale ambazo tumefanya. Maana yake mtu anaimba hapo do re mi fa sol la ti do, hakuna mwimbaji ambaye ataimba nje ya hapo. Maana yake ni kwamba nyimbo inaweza kaanza kwenye funguo husika, mfano kama do namba moja yetu, kwa sababu do re mi fa sol la ti do maana yake tuna 1 2 3 4 5 6 7 1, maana yake tuna noti 7 hapa, sawa? Tuna funguo 7 ambazo zinafanya mziki kwa pamoja kwenye funguo zote 12. Hapo naendelea tu mfano kwenye C. Sasa mtu aweze kwenye melody, mtu anaweza kaimba labda 1 do fa do so, sawa. Sasa huwezi kumpigia hivyo kwa noti moja, lazima ujaze do, inatakiwa ijae. Ili mfano do ili iwe ijae, ili do ijae lazima iwe na do do mi so, lazima iwe hivi. Hiyo ndio do, maana yake ndio hii. Umeona? Zinatoa kitu kimoja, nasikia sound inakuwa ina uwiano mzuri, arrangement nzuri. Maana yake namna ya kutengeneza major chord sasa, kwa sababu tushatengeneza major scale, sasa tunatengeneza major chord. Sasa namna ya kutengeneza major chord, chekisha kwa makini. Major chord ni hatua nzima, hatua nzima. Kumbuka kwenye major scale pale kuna nusu hatua na kuna hatua nzima ziko mule ndani. Sasa hapa ni hatua, kwa mfano unacheza na ile scale peke yake, yani ile do re mi fa sol la ti do ndio unacheza nao, zile noti ndio unazozitumia peke yake, usiguse noti ambayo sio. Maana kama nataka kutengeneza do lazima nitengeneze do. Kwa mfano hizi ndio key ambazo natakiwa nifanye muziki, niunde kodi humu ndani. Sitaki kutoka kwenye funguo ambazo haziko. Kwa mfano nataka nitengeneze do ya C. Maana yake do ya C kanuni nasema ni nusu hatua. Yani ni hatua nzima. Sorry, ni hatua nzima. Kwa mfano hii si ndio? Kumbuka umeona hizi noti. Sasa do kwa kushika moja kodi, maana yake nitashika hii do, si nataka kutengeneza do, nitashika do, nitaruka re, nitashika mi, nitaruka fa, nitashika so. Nitakuwa nimetengeneza do. Re yetu si hapa kwenye C. Maana yake nitashika re, nitaruka mi, nitashika fa. Nitaruka so, nitashika la. Hiyo ndio re. Kwa hiyo do re mi si hapa. Kwa hiyo mi kodi nitaruka, nitashika mi, fa nitaruka, nitashika so, nitaruka la, nitashika ti. Kwa hiyo do re mi fa hapa. Hivyo hivyo naruka so, nashika la, naruka ti, nashika do. So kwa hiyo fa, alafu so, so hiyo hapo kodi yake ndashuka na umeona so naruka la, nashika ti, Naruka do, nashika re. Umeona? So yo la la hivyo hivyo, nashika la, naruka naruka T, nashika do, naruka re, nashika mi. Hiyo ni la. Alafu T hivyo hivyo, nashika T, do naruka, nashika re, mi naruka, nashika fa. Maana yake hapo itakuja itakaa kwenye dote. Kwa hiyo itakuwa ni sawa, ni kwenye funguo C hapo. Hiyo ni funguo C. Sasa kwenye funguo C maana yake hata kwenye C sharp ni hivyo hivyo. Kanuni yetu ni umeona? Do re mi fa sol la ti do. Do yetu ni hii hapa, C sharp yenyewe. Ndaruka re, nitashika mi. Ndaruka fa, nitashika so. Kwa hiyo kanuni iko hivyo hivyo kwa funguo zote 12. Nitashika, umeona? Nitashika do. Re hii hapa. Re naruka mi, nashika fa. So naruka, nashika T. Umeona? Kwa hiyo do re. Umeona? Mule mule kutengeneza hizo kodi, major kodi, namna ya kutengeneza hizo major kodi zake. Hivyo hivyo kwa funguo zote 12. Umeona hiyo ni re. Mi hapa. Naruka fa, nashika so. Naruka la, nashika T. Umeona? T maana yake kama ni mi hivyo hivyo. Kwenye mi ni kwamba ni unashika mi, unashuka fa, unaruka, unashika so. Unaruka, umeona? Unaruka la, sawa? Unashika T. Hivyo hivyo kwa fa hii hapa. Manake nashika fa na naruka so, nashika la, naruka T, nashika do. Umeona? So naruka la, nashika T. Naruka do, nashika re. Umeona? La nashuka, umeona nacheza na ile scale. Nacheza na scale ya hiyo funguo. Hiyo scale ndio inakutengenezea huo mfumo. Unacheza na hizo funguo zilizoko kwenye scale peke yako kulingana na funguo uliopo. Umeona? Kwa hiyo kwa funguo zote 12 inakuwa hivyo hivyo kwa funguo zote 12. Sawa? Maana yake hizo major kodi unapozishika hizo major kodi, maana yake unaweza kupiga hata nyimbo kwa hizo major kodi tu bila hata hizo ni bila kuja kwenye diminished manini vitu kama hivyo. Lakini kwa hizi major kodi zenyewe unaweza kupiga nyimbo. Kwa mfano kama nishike labda do kwenye C, labda tunaimba do, afu hii si ndo do, fa yetu hii hapa. Umeona? Do labda so so. Umeona? Mtu anaweza kaimba hapa nyimbo au wa umeona? Do la fa alafu so. Nimetengeneza melody. Kwa hiyo mtu anaweza kaimba kupitia melody hizo. Melody yote unaweza kupiga. Ila unaposhika major chord hizi 1 do 6 la fa so. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo. Ndani ya jina na damu yako ipo nguvu Bwana, ndani ya jina. Kwa mfano kwenye C sharp, imo nguvu Bwana, ndani ya jina. Kodi ni hizo hizo, maana yake unacheza na formula do, ndani ya jina, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana. Hivyo hivyo kwenye funguo yoyote ile. Maana yake kitu unachotakiwa kufahamu ni kanuni, namna gani naweza kutengeneza major chord, sawa. Maana yake tulianza kwanza majina ya funguo, tukajua namna gani funguo majina yake yale, tukazifahamu zikoje namna gani, tukaja tukafanya majina na tukaja tukafanya major scale. Maana yake major scale ndio mzizi, ndio mizani yetu, calculator yetu. Alafu tunakuja kutengeneza sasa major chord. Maana yake huwezi kutengeneza major scale kama hujui majina ya funguo, sawa? Huwezi kutengeneza kodi kama hujui major scale. Huwezi kutengeneza major chord bila kujua major scale. Kwa hiyo tushafanya major scale, maana yake sasa tupo kwenye major chord. Major chord ndio ambazo tunafanyaje? Tunazifanya sasa hizi. Maana yake kanuni ya major chord, unachukua scale yako uliopewa. Sawa? Unachukua scale yako. Kutengeneza scale nishaeleza namna gani ya kutengeneza scale ya funguo yoyote ile. Kwa hiyo unatengeneza scale yako, then ukishatengeneza scale yako ndio unakuja sasa unatengeneza kodi zako sasa, kwamba ile na do yako kodi yake inatokana vipi. Maana yake ni kushika tu ile noti husika, unaruka moja unashika inayofuata, unaruka moja unashika inayofuata, unatoa kodi tayari. Kikubwa tu anza na ile noti husika. Kama ni do, unaanza nayo do, unaruka re unashika mi, unaruka fa unashika so, re hivyo hivyo unashika re, lazima uhakikishe unashika re kwenye noti, alafu ndio unatengenezea kodi re, unaruka inayofuata unashika, unaruka inayofuata unashika, unatoa kodi yake. Kwa hiyo unaenda nazo mdogo mdogo hivyo kwa kushika kanuni, kufahamu kanuni, mwisho wa siku zinakaa kichwani, hamna haja ya kufanya kuanza ku calculate tena. Hapo unapiga tu kwa sababu tayari vishakaa kichwani. Kwa hiyo ni rahisi, issue ni kanuni tu. Kwa hiyo kwa funguo zote, hata ukija kwenye funguo B, yani funguo yote ile do re mi fa fa, umeona do re mi fa so la ti do. Kwa hiyo unaangalia do, unaruka re, unashika mi, unaruka fa, unashika fa, unaruka fa, unashika so. Tushapata do yetu, namba moja yetu ya KB. Hii ndio B yenyewe sasa, do husika. Manake re yetu ni tunaruka mi, umeona? Tunaruka mi, tunashika fa, tunaruka so, tunashika la. Umeona? Kwa kanuni ni hiyo hiyo. Ukishapata major scale, kutengeneza major chord ni rahisi. Major chord zinatengenezwa kwa namna hiyo. Major chord hizi na tatu tatu hizi, major triad hizi tatu tatu hizi zinatengenezwa namna hiyo. Kwa hiyo ni rahisi tu. Okay, ila kwa darasa la WhatsApp watu tunafundisha zaidi ya hapa. Kwa hiyo kama unahitaji darasa pia kwa WhatsApp inakuwa ni njema kwa sababu tunachambua kitu kimoja kimoja zaidi. Kwa hiyo nadhani tukutane kwenye video ambayo inafuata, video hatua nyingine ya nne, maana ilikuwa ni hatua ya tatu. Kwa hiyo hatua ya tatu iko namna hiyo. Kwenye major chord ni rahisi tu, unachukua scale yako, noti unayotakiwa kufanya. Kwa mfano kama noti, kwa mfano kama funguo, kwa mfano kama funguo F, unashika F. Kwa sababu scale yake tushaifanya, maana kama kutengeneza kodi na maana tunashika do, tunaruka re, re tunashika mi, tunaruka Fa tunashika so, tunashika so hii hapa, tunatoa F major triad. Kwa hiyo hizo ni major chord. Sasa twende somo ambalo linafuata, somo la nne, nitakwenda kuelezea zaidi hizi major chord. Kwa hiyo lakini namna ya kutengeneza major chord ndio hivyo hivyo. Yeah, fanya tu mazoezi, iko namna hiyo. Kutengeneza major chord ni hivyo hivyo, hakuna kinachobadilika. Kutengeneza major chord kwa funguo zote 12. Issue ni kufuata kanuni hizo, scale hizo. Scale uliopewa ndio unatengenezea major chord. Ukitoka nje hapo ni kwamba utatoa kitu ambacho sicho. Kwa hiyo unafuata kanuni kutengeneza do re mi fa sol la ti do. Do re mi fa sol la ti do ndio mtu anaweza, mwimbaji anaimba hapo hapo, anaweza wimbo wako unatoka labda kwenye do unaenda kwenye fa unaenda kwenye so. Melody inakuwa inazunguka hapo hapo kwenye hizo namba. Kwa hiyo issue cha msingi ni kushika hizi kanuni basi. Tukutane kwenye somo linalofuata, somo la nne.